Sifa.
Nga Katonda ekitiibwa kimuddire.
Bwana asifiwe sana. Huyu mwanaume anatutangaza fasi yote.
Ono naye atulangira wantu wonna.
Wenda mbele niseme neno, acha niweze kusema neno kwa kanisa hii kusudi tujipange sawa sawa.
Tusobole kwetereza bulungi.
Huyu bwana ika natutangaza un peu partout ma social media,
Ono atukolera akalango wonna ku social media.
kumbe na sisi kanisa yetu ya FDCI
Naffe church FDCI
tunapokuwa mbele za Mungu, tunapochezea Mungu, tuchezea Mungu na sijui niseme namna gani,
bwe tuva maaso ga Katonda, kubanga tuzinira Katonda, simanyi nkyogere ntya,
watu wakupiga pendo mapendo zinaongeaka pamoja, zinaletaka Roho Mtakatifu.
kati abakuba obuleega amazina ne bagabuugirira, kati ne buleeta Omwoyo Mutukuvu,
Tunacheza na esthétique moko ya kusakana.
kati ng'oba okuba bulungi.
Kumbe huyu bwana anatutangazaka fasi yote,
Kati ono omwami akola atukolera obulango,
lakini acha Mungu amubariki sana.
ka Katonda naye amuwa omukisa.
Nashukuru Mungu siku ya leo,
Neebaza Katonda olunaku lwaleero.
wageni wameniita Pastor Dieudonné
Amaanya Pastor Dieudonné,
na niko mtumishi mahali hapa.
ndi muweereza wano.
Asante kwa baraza yetu ya FDCI kuweza tena kunifikiria
Neebaza akakiiko ka FDCI okundowoozaako
kusimama mbele ya kanisa kutoa neno.
neenyimira maaso g'ekkanisa kubawo ekigambo.
Asante kwa mchungaji
Twebaza omusumba
kuweza kukua siku badala ya siku kutupanga kwa ajili ya kutoa neno.
buli lunaku okututeeka ku puroguramu.
Ninawashukuru sana, mumepita kwenye makanisa mengi,
Neebaza nnyo. Muyise mu makanisa g'enjawulo
nao wako nasema Yesu Kristo, lakini mumefika hapa.
nga bonna boogera Yesu Kristo, naye mutuuse wano
Acha Mungu awabariki maradufu,
nga Katonda abawe omukisa,
tena awabariki maradufu.
abawe omukisa.
Ni upendo mkali,
Okwo okwagala kw'amaanyi,
ndio maana hatutabakwaza,
tetujja banyiiza,
ni kuwakamata mpola mpola nyo
tutaenda nanye polepole.
na kuweza kuwapatia vraiment coup de chapeau
Kati mbakwiddemu enkofiira
kutufikiria kushiriki kanisa yetu.
olw'okulowooza okukungaanira mwene kanisa.
Siwezai kuhubiri watu watatu wa nne, lakini wakati kanisa tunaona wengi wako hapa, ninajisikia kiroho kinapanda.
Si kirungi okubeera abantu basatu abana, kati kanisa bwe tuba abantu tuli bangi, kati newulira musanyufu nga mwoyo.
Kwa hiyo
Ku lwekyo
bila kukawia,
nga ntetuluddewo,
tutaweza kusoma neno la Mungu
tujja kusoma ekigambo kya Katonda,
na iweze kukua huenda ujumbe kwako
bube obubaka gy'oli
au huenda ikuwe ni yako.
oba kigambo kyo,
Basi kama haiko yako,
oba kigambo kyo,
ujisinzilie basi, usinzie pale.
kati weebake.
Lakini kama itakutushe,
Oba ekigambo kinaakukwatako, ojja kubeera bulindaala.
utabaki chonjo. This is for me,
Kino kyange,
hii ni yangu. Bwana saidie sana.
Mukama tuyambe.
Kwa heshima ya Mungu tena, ninajua uko askari, nitawasihi tena kusimama tuweze kusoma ni neno la Mungu kwa dakika chache tu, tuheshimie hii neno yenyewe tunakuwa kusikia siku ya leo,
Olw'ekitiibwa kya Katonda, manyi muli ggye, tujja beegayirira okuyimirira tusome wamu kino kigambo mu ddakiika ntono, tuseemu ekigambo kino.
na tutasoma neno
Tujja kusoma ekigambo
katika kitabu cha Marko
mu Enjiri ya Marko,
14
Marko 14,
32
14:32
mpaka 42.
paka 42.
Marko 14 32 42, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakakuja hata pahali jina lake Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa angali ninapoomba. Akatwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kuhuzunika Na kufadhaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni sana hata kufa, kaeni hapa na kuangalia. Akakwenda mbele kidogo, akaanguka chini, akaomba ya kuwa saa ile impitie ikiwezekana. Akasema, Baba, Aba, Baba, yote yanawezekana kwako, niondolee kikombe hiki, lakini si kama ninavyotaka mimi, lakini kama wewe unavyotaka. Akakuja akawakuta wakilala, akawaambia Petro, Simoni, umelala? Hukuweza kuangalia saa moja? Angalieni na kuomba ili msiingie majaribuni. Roho ni tayari, lakini mwili ni dhaifu. Akakwenda tena akaomba akisema maneno yale. Akakuja tena akakuta wakilala, maana macho yao yamekuwa mazito, hawakujua neno la kumjibu. Akakuja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa na kupumzika. Inafaa, sasa imekuja. Tazama, mwana wa watu ametiwa katika mikono ya wenye dhambi. Simameni, twendeni. Tazama, yule ambaye ananitoa ni karibu. Amen. Tuikale.
Tutuule.
Pastor Theo, nisomee Luka 22.
Luka 22. Some.
Luka 22 39
22 39 inasema hivi:
mpaka 46.
Akatoka kwenda zake hata kilima cha Zeituni kama ilivyozoelea, wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika pahali pale, akawaambia, ombeni msiingie majaribu. Akajitenga kwao kadiri ya kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, ukipenda uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu yafanyike, ila mapenzi yako. Mara makumi nne na ngapi?
Na sita.
13 ndio kwetuko. Mara ikatoka mbingu alitokea akampa nguvu. Naye alikuwa katika uchungu sana, akazidi kuomba kwa bidii, na jasho yake ilikuwa kama matone ya damu yanayoanguka kwa udongo. Alipoondoka katika kuomba, alikuja kwa wanafunzi wake akawakuta wamelala kwa huzuni. Akawaambia, mnalala kwa sababu gani? Simameni mkaombe ili msiingie majaribu. Amen.
Amena. Oh. Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Nilisema kama haiko yako ujisinzilie, mimi sitakuamsha.
Nakugambye oba ekigambo
Lakini kama ni yako, hakuchonjo, sikwambie Mungu ameniongoza kusoma hii neno
naye oba ekigambo kyo kati beera bulindaala. Siwere Katonda nkulembedde okusoma kino kigambo.
na tena yenyewe nimesukile nimetosha ndani yake.
Omutwe gw'ekigambo gwe guliko gugamba bwe guti:
Nasema hivi, shirikisha kikombe chako pamoja na Mungu wako.
kati ekikombe kyo kiteeke wamu ne Katonda.
Shirikisha kikombe chako
Kati ekikopo kyo kigatte wamu ne Katonda wo.
pamoja na Mungu wako. Shirikisha kikombe chako ama shirikisha kipimo chako cha imani pamoja na Muumba wako.
Oba ekipimo kukkiriza biteeke wamu n'omutonzi wo.
Kuna kikombe,
Waliwo ekikopo,
kuna marangi mbalimbali ya kikombe.
waliwo kkala z'enjawulo z'ekikopo.
Unaona ukutana kikombe chiko blue,
Osanga kimu kirina kkala ya bbulu, kirala kirina kkala yere,
chiko red, macouleur mbalimbali,
kati kkala z'enjawulo.
na vile vikombe
Kati n'ebyo ebikopo
tunavikunywakamo.
nga tubinyweramu.
Vile vikombe vinatusaidia kukunywa maji na jus.
Kati ebyo bikompe, ebyo ebikopo bituyamba kunywa juice oba mazzi.
Na tukaona ya kwamba
Kati ne tulaba
kuna kikombe ama kikombe
waliwo ekikopo
chenye unaweza kukunywia
sobola kinyweramu
na kuna level yake ya ile kikombe,
nga kiine level yaakyo,
ama kuna niveau ya ile kikombe huko na kikunyia.
oba waliwo level y'ekikopo ky'onyweramu.
Na nikaona kwamba
Kati ne ndaba
kila mtu
buli omu
anaweza kukuwa na kikombe chake.
asobola kuba n'ekikopo kye.
Nawe yana anasema kikombe hiki kikombe. Ha, mtoto anaweza kuzaliwa,
Omwana asobola kuzaalibwa
kumbe anazaliwa na kikombe chake.
ng'alina ekikopo kye n'azaalibwa nakyo.
Huyu mtoto wangu
Kati ono omwana wange
depuis son enfance
okuva nga kyali muto
iko nakunywa madawa siku kwa siku,
anywe eddagala buli lunaku.
Alikuwa anaamuka pasipo maombi ya kanisa,
Yali abadde agwa wansi okubanga si ssaala y'ekkanisa,
pasipo maombi ya watumishi, mchungaji.
Singa si ssaala y'omusumba n'abaweereza balala,
Kama iko anaanguka, vilonda vinaonekana.
singa agwa wansi, Kati n'amabwa nga galabika mangi.
Na mama yake anasema, lakini mtoto
Naye maama we n'agamba,
sana, tunaona mtoto anaanguka vilonda
kati olwo omwana ng'agwa ng'alijjudde amabwa, kati ne appetite y'okulya emmere nga
na appétit nakosa, anakomana na kile kikombe.
Akuze n'ekyo ekikopo.
Na Mungu ni mwema, pamoja na kuomba Mungu
Katonda mulungi, wamu n'okusaba Katonda
kunaonekana deliverance,
kati ne kulabikako deliverance,
kunaonekana uponyaji.
Ne kubako kwolesebwa.
Kila mtu hapa ana kikombe chake.
Buli omu wano Alina ekikopo kye wano.
Kwa hiyo
Ku lw'ekyo
huyu mtumishi wa Mungu,
ono omuweereza wa Katonda, ono Yesu Kristo
huyu Yesu Kristo aliyetukuja hapa chini ya jua,
yajja wansi w'enjuba,
huko mbinguni,
kati n'avayo mu ggulu,
alitia mkono juu, akasema kwamba mimi ni tayari kwenda dunia
yayimusa omukono waggulu, kati n'agamba, nze neetegese ogenda mu nsi
nipate kile kikombe
sobole okufuna ekyo kikopo
baba yangu ameandaa.
Kati taata wange akitegeka.
Akashuka hapa
Kati n'akka wano wansi
kutupenda tu,
kati okutwagala,
kusudi wewe na mimi tusipotee, kama vile neno la Mungu linasema kwamba lakini tupate uzima wa milele.
gwe nange tuleme kubula, ekigambo kya Katonda kitugambye wano, n'obulamu obutaggwaawo.
Njo objectif, njo nia ya Yesu, kuweza kutaka, kuweza kupenda, kutii kikombe cha machungu.
Objective kye kigendererwa kya Yesu, kati okugondera Ekikopo ky'obulumi.
Akafika hapa.
N'atuuka wano.
Huyu baba yetu
Ono taata waffe
aliishi hapa chini ya jua,
yabeera wano wansi w'enjuba,
lakini Biblia inasema kwamba katika miaka 3
naye Bayibuli etugamba mu myaka 3
ni hapa aliweza kufanya kazi kubwa,
we yakola omulimu gw'amaanyi,
ni hapa aliweza kudoubler kazi zake,
kati we yadabolinga omulimu gwe,
maana alikuwa anajua kikombe kinaweza kukuwa kizito,
amanye ekikopo kizito
kusudi Mungu amuvike nguvu.
Basobole kumwambaza amaanyi.
Mungu mwenyewe alimshusha hapa chini ya jua, amuvike nguvu.
Katonda yamuleeta wano wansi w'enjuba n'amwambaza amaanyi.
Ndio maana Biblia inasema kwamba alipokuwa kumsalaba akasema, Baba, kwa nini umeniacha?
Bayibuli etugamba bwe yali ku musaalaba n'agamba, Katonda lwaki ondese?
Akidhania Baba amemwacha,
Kati n'agamba taata ondese,
kumbe yuko pamoja naye katika kile kikombe anakichochomea.
ng'ali wamu naye Mu ekyo kikopo kye ng'akinywa.
Wakati alifika hapa
Kati we yatuuka wano
kwa ile miaka yake,
mw'ezo emyaka ze,
sijui kama nani mwenye iko na miaka 33 envers à peu près alikuwa jeune, alikuwa angali kijana,
simanyi oba waliwo emyaka nga kyali nga kyali muvubuka,
kuendelesha maisha mpaka
kati n'agenda n'obulamu,
akaitika kikombe.
Kati n'akkiriza ekyo kikopo.
Ndio maneno ya Mungu inasema kwamba
Bayibuli etugamba wano
Ilipofika ile siku
Kitakwe watu
ya kuweza kukaribia kile kikombe kizito,
ng'ekyo kikompe kizito,
alikamata wanaume watatu,
n'akwata abasajja basatu,
Petro, Yakobo na Yohana.
Peter, Yakobo ne Yokaana.
Wanaume munisindikize,
Basajja mumperekereko.
Naona ninajisikia kuona ulimwengu wa kiroho.
Kati ndaba mu nsi y'omwoyo.
Ndio mwisho sasa.
Kati enkomerero.
Wanaume hawakuelewa ni nini, lakini Biblia inasema ya kwamba walikuwa na woga.
Abasajja tebakitegeera. Naye Bayibuli etugamba Yali ng'ajjudde.
Hao wao walikuwa na woga,
Abasajja nga batidde.
Walisinzia, Lakini Yesu aliwaamsha, Mulamuke, Hamjui wenyewe mko, Mulamuke, Hamjui kama mimi ninaenda kuwaacha.
Ne beebaka. Yesu n'abazuukusa. Muzuukuke. Mumanye ekiriiwo. Kati muzuukuke. Mumanyi ngenze basiibula.
Hawa wanaume watatu,
Abano basajja basatu.
Yesu akapata kikombe chake.
Kati Yesu n'afuna ekikompe kye.
Alipokuweza kukamatwa,
Kati we baamukwata,
ni hapo waliona ya kumbe ni kweli, Alikuwa anatueleza mambo ya kweli.
ne balaba kati mazima. Abadde atugamba bintu bituufu.
Wengine walimubaluka,
Bamu ne bamuvaamu.
Wengine walisema sitakuacha,
Balala ne bagamba sijja kulekerera.
Lakini Petro anasema sitakuacha die.
Peter n'agamba sijja kuleka taata.
Okay, ngoja vifike tu.
Kale, linda bituuke.
Yuda mwenyewe amechomoka mbele,
Kati Yuda n'asooka kugenda.
Anapata pesa, Anamuuzisha tu walikuwa pamoja na Yesu,
Ne bamuwa ssente. Kati n'amutunda kubanga badde wamu ne Yesu.
Kusudi utukufu wa Mungu mrudilie tu.
Ekitiibwa kisobole muddira Katonda.
Na hapo niliweza kuvumbua kwamba
Kati nakizuula
hapa chini ya jua,
wano wansi w'enjuba,
ukuwa Mkristo, ukuwa mpagani, kuna kipimo.
obe mulokole, obe nga si Waliwo ekipimo.
Niko nasema ninajua Roho wa Mungu iko hapa, atakueleza kipimo chako.
Niwe wa Katonda ali wano, Ajja kulaga ekipimo kyo.
Mimi kipimo changu ndio hiki.
Kati ekipimo kyo Katonda ajja kikulaga.
Kuna kipimo tofauti,
Kati ebipimo bya njawulo.
Kipimo yenye ya kubaki wewe peke
Kati n'osigala nga weeka Nakyo kipimo.
ni kipimo. Mbele nifike huko, nilikuwa naongea na mloko wangu hapa,
Nga sinaba kutuuka, badde njogera ne muto wange wano,
nikamuuliza kwamba sasa kule ku village huyu angali, huyu angali, huyu angali.
kati nemubuuza, kati Eyo ku kyalo gundi ne bagundi bonna bakyali balamu.
Nikakumbuka baba moya mwenye alikuwa na kipimo, alikuwa na kikombe.
Jjukira taata wadde n'ekipimo, Yalina ekikompe kye.
Yeye hakujua Mungu, yeye hakuomba Mungu, na akakuwa na mali, akakuwa na pesa ku village.
Ye tiyamanya Katonda, ye tiyasaba Katonda, naye n'afuna obugagga, N'aba ne ssente ku kyalo.
Na huyu baba kipimo yake,
Ono taata ekipimo kye,
aliingia kwa mahospitali mbalimbali,
yagenda ku malwaliro g'enjawulo,
wako na mpimo, wanaona yeye hana mzazi, hawezi kuzala.
ne bamupima nga Nga tasobola kuzaala.
Ndio vile Mungu aliandika.
Katonda bw'etyo yakigera.
Alibaki hapo,
Kati asigala awo,
anaoa mke,
n'awasa omukazi.
Mke wake anasema hapana, mimi ningali kijana, ninakutoka nende nitafute bwana.
Kazi n'agamba nze nkyali muvubuka, Nja kuleka ngende noonye omusajja.
Akaenda, alioa mwingine, Huyu mwingine alichomoka kaenda kutafuta mtoto nje,
Kati n'agenda, n'awasa omukazi omulala. Ono omulala yagenda n'anoonya omwana n'amuleeta.
akamuleta, Na watu wanajua ile habari, Au ikamdéranger ile kikombe.
Abantu abamanya ago mawulire. Ekyo kikompe ne kimumalako emirembe.
Wakati alibaki hapo kwa village, akasema hata ninaenda kuuzisha vitu vyote, ninaenda kuuzisha mashamba yangu, ninaenda kuuzisha manyumba zangu zote, ninaenda katika mji wa Goma, niende huko na nijitafutie kifo,
Bwe yabeera ku ekyo kyalo, n'agamba nedda, ngenze kutunda, ngenze kutunda ennimiro zange, ngenze kutunda ebyange, ngende mu kibuga Goma, ngende eyo noonye okufa, Nsobole kuva mu nsi.
nitoke kudunia. Alienda.
Yagenda.
Kufika kwa mji wa Goma,
Bwe.
Yatuuka mu kibuga ky'e Goma.
sio Kituo chache tu, kama alikunywa sumu gani,
Simanyi oba yanywa butwa ki.
Bwana anakufa.
Omwami n'afa.
Ni kusema nini?
Kitegeeza ki?
Watu wa Mungu, kila mtu tunaona kuwa na kipimo yake.
Bantu ba Katonda, Omu asobola kuba n'ekipimo kye.
Pasipo kuomba kinaweza kutupeleka Jehanamu.
Obanga ntosaba, ne kitutwala Geheenamu.
Ulipata magumu hapo chini ya jua,
Wafuna obuzibu wano
haikukataa, ni Mungu aliruhusu ikuwe.
Katonda akkiriza kibe.
Na wakati hata unaweza kuomba, kuna wakati Mungu anapeleka kujiza na anakubariki na anakufungua.
Osobola kuba ng'osaba, Katonda akola ebyamagero n'akuwa omukisa n'akusumulula.
Ndio maana na kwamba nisema kwamba
Kati nabagamba ennaku eziwedde,
hakuna neno gumu kwa Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu.
tewaliwo ekintu kizibu byonna Biyisoboka eri Katonda.
Pamoja na kuomba Mungu, kufunga na kuomba, yote yanawezekana.
Wamu n'okusaba Katonda, okusiiba, Byonna bisoboka.
Lakini juu ya kutokujua haya, watu wanakufia ndani ya vipimo na kikomo na kuwa nayo.
Olw'obutamanya bino, Abasinga bafiira mu bipimo n'ebikooko bye balina.
Mwingine hii juma alituita akasema hivi, kwa nchi ya Spain, ya Espanya, nilitumika na Waspanyol kwa mji wa Goma,
Omulala last wiiki yatugamba, eyo Spain, naweereza wamu n'Abespanish eyo mu
wanaitwa Médicos del Mundo, Espanya.
Babayita eryo linnya.
Hawa watu
Kati bano bantu
muhali ya uzinifu wako muhali ya juu sana,
bali ku level ya waggulu mu bwenzi.
Na hawa watu hawawezi kujirespecte nafasi tu kwenye wanaona wanataka.
Bano bantu Bo tebeewa ekitiibwa.
Huyu mama alienda Espanya na huyu mama alienda na watoto huko, Alitupigia sema ya kwamba watumishi wa Mungu, nimekwisha kujaribiwa.
Kati n'agenda n'abaana. Yatukira n'atugamba, baweereza ba Katonda, Kati nfunye okugezesebwa.
Nini?
Kati kiki?
Mke wangu alisha anakuyaka sana taka,
Omukazi wange akomawo essaawa gy'ayagadde.
Anaenda kukamata wazungu weusi giza na taka, na kumbe wakati ninapokutana ninasema,
Agenda n'ayenda ku bazungu ku olwemusanga nemugamba,
wazungu wanasema vile ni vya kwenu kwa Afrika,
ne bagamba ebyo byewammwe Afirika.
Na kama unaleta lugezigezi, tutakuabake mpaka kule kwenu.
Kati weefuula mugezi, Tujja kuzzawo ewammwe.
For us it is normal.
Ewaabwe bagamba
Kwetu ni iko vile tu.
Ne bagamba ewaabwe
Na akatuambia kwamba watumishi wa Mungu, nimepata kipimo kikombe kizito.
Kati n'atugamba, baweereza ba Katonda, Kati nfunye ekikombe.
Napoona watoto wananizunguka, mama aliko naenda na wazungu kwenye nataka.
Bwe abaana Maama nga batambudde n'abazungu gy'ayagala.
Nasema wewe uvumili, utakufa mbio wewe.
Naye mugamba gumiikiriza oba ojja kufa mangu.
Kikombe amepata.
Ekikombe Yakifuna.
Nikaenda kugundua kwamba kikombe kinaweza kukuya anytime,
Kati ne nkizuula, ekikombe kisobola kujja,
kinaweza kufika saa na jinsi Mungu amekiandaa.
Ege Katonda banga kitegesemu.
D'un comme ça, mtu anaweza kuolewa na gari
Kati okuva tasobola kutomera n'emmotoka
na miguu yote na katika na anabaki mzima, Anapata kikombe.
ng'ebigere ne bikutuka n'asigala mulamu. Kati n'afuna ekikombe
Wakati alikuwa anacheza na rukaruka na tembea.
Ng'abadde atambula.
D'un comme ça, mke wako anaweza kukutoka.
Kuva olwo Omukazi n'akuleka.
D'un comme ça,
Kati anytime
bwana yako anaweza kuchomoka na kuacha.
Omwami n'akuleka.
D'un comme ça, vikombe ni vya mingi
Kati bwe kityo, kati ebikompe bingi
in our life.
Mu bulamu bwaffe.
Ndio maana nilisema hivi, hapa tukafanya kura, kila mtu ana kikombe chake.
Kati nabagamba, wano kati bwe tukola akalulu, buli omu Alina ekikompe.
Hapa kila mtu ana kipimo ya imani yake.
Wano buli omu Alina ekipimo kye ky'okukkiriza.
Wala vya mingi tunayo naweza kuvijua, maana ni yeye anakaribiwa sana na wenye wahitaji, Lakini na sisi tunajua kila mtu ana kipimo yake, Kila mtu ana kikombe chake, Kikombe cha magonjwa yenye iko incurable, leo unaona hawezi kupona, lakini kiko
Kati ebisi bingi sobola kuba kubanga ebamuwabula. Naye ffe tukimanyi, buli omu alina ekipimo. Buli omu alina ekikompe. Ekikompe ky'endwadde kati endwadde nolaba gwe tosobola kuwona.
Kikompe Kati otambula n'obulwadde.
Unatembea nayo. Kikombe kiko Cha kubaki wende yatima na watu kwa watu wanakuona wenya hao wengine wakunywe machai, lakini watu yuko yatima, hakuna kukunywa chai.
Ekikompe wekiri. Nga n'osigala nga n'oba nga balala banywa akacaayi. Gwe engeri gy'oli mulekwa Ne batakuwa ku kacaayi.
Kikombe kiko, Kuna kikombe, Kila mtu anakinyonyomea, anakikunywa.
Ekikompe wekiri. Waliwo ekikompe. Buli omu Akinywa.
Lakini sasa tunatembea mwa ile kikombe, mwa ile kipimo ya imani.
Naye kati tutambula mu ekyo kikompe, Ebyo ebipimo by'okukkiriza.
Namna gani
Tutambulamu tutya?
Tunatembea ndani ya ile kikombe?
Tubitambulamu tutya?
Miezi 5, 10,
Emyezi 15,
mwaka 5, 10, 15,
myaka 5, 15,
bako na kublei
nga bakutulugunya ku lulwo,
juu ya kikombe uko nacho.
Olw'ekikompe ky'olina.
Unazikamata namna gani katika kile kikombe chako?
Kati weeyisa otya mwekyo ekikompe ky'olina?
Bwana, ninajua mtu mmoja, haiko moja, ni wengi, wanamaliza masomo yake, iko na licence, lakini anamaliza miaka 12, alidistinguer ku université, lakini anamaliza miaka 12 pasipo kupata kazi, na watu na mafamilia wanamtegemea, wanajua kwamba mtoto wetu anamaliza masomo, mais c'est lui il va nous aider, atatusaidia, lakini anabaki pale ndani ya ushomee, ni kikombe anakitembea namna gani?
Kubanga manyi omuntu si omu mala, bamala kusoma, ng'ayine, n'amala emyaka 12, nga yawa bulungi n'amala 12 nga ntalina omulimu, n'abantu ba famire nga oli mwana waffe amaze kusoma, kati yajja yajja kati newaawo nga tolina omulimu, nakyo ekikompe Okitambulamu otya?
Mungu atusaidie sana.
Katonda tuyambe.
Watu wa Mungu, ninajua kwamba leo sitasema vya Ulaya, sitasema vya marestauration, sitasema ya mabaraka, lakini nitasema neno hii, Unatembea namna gani katika kikombe chako?
Bantu ba Katonda, leero sijja kwogera ebyebweru, sijja gamba kati, sigamba bya mukisa, naye ngamba ekigambo kino. Otambula otya mu kikombe kyo?
Mama anasema,
Bamu ne bangamba,
na mimi navaa mwili,
nange nambadde omubiri,
bwana yangu amenitoka,
omwana agenze,
na mimi ninavaa mwili pia.
Nange ndina omubiri.
Anashindwa kikombe,
Ekikompe ne kimulema, Ne kinzitowerera.
kinakuwa mzito. Lakini Biblia inasema ya kwamba
Naye Bayibuli etugamba
jaribu haiwezi kupatwa na jaribu yenye inashinda imani yako.
Tosobola kugezesebwa ekisinga okukkiriza.
Kati ya kufunga na kuomba kuna njia yenye inakatiwaka tu kusudi Mungu akusaidie,
N'osiiba n'okusaba, waliwo ekkubo kati ekkubo ligobererwa Katonda asobole kuyamba,
kusudi Mungu akuokoe
Katonda asobole okukwewala,
na ushuhudie.
Osobole kuwayo obujulizi.
Bwana asifiwe sana.
Katonda yeebazibwe.
Nilisema ya kwamba hivi,
Nabagambye bwe nti,
sisi sote hakuna mwenye hana kipimo ya imani.
Muffe tewali atalina ekipimo ky'okukkiriza.
Ndio nilisema huyu mtoto kuna wakati walimopérer ile imo mshipa hapa
Lwa kiseera baamulongoosa omuswa
ya ile mkono, na mama yake alikuwa naenda kule ku Kosu kwa ile hospitali ya Baitelia kule Kosu Entebbe,
gw'omu mukono nga maama we ng'amutwala mu ddwaliro Entebbe,
na alikuwa anaenda kule deux fois par semaine,
ng'agendayo emirundi bbiri mu wiiki,
na kila siku ni kupana 30, après opération ni kupana 30 000.
Okuva kumulongoosa bawaayo 30,000.
Kila juma siku mbili anaenda kule.
Buli wiiki agendayo emirundi bbiri.
Alitoka hapa kwenda Entebbe na mtoto asubuhi asubuhi,
Bwe yava wano ng'akedde ku makya agende n'omwana Entebbe, ng'ayingira mu takisi,
anaingia mu bisi, anaenda ati kumbe bisi limufikisha kule kwa aéroport.
Nge takisi n'emutuusa ku airport.
Ule kondakta anamwambia, mama,
Dokita n'amugamba, maama, nyabo,
nyabo, ya akasisimuka.
Kati n'asimuka n'ekanga.
Wewe unaenda wapi?
Kati gwe olaga wa?
Sema niko naenda ku hospitali kule Kosu.
N'amugamba agenda Kosu Hospital.
Ah, sasa utarudia namna gani? Mbona ulishapavuka?
Kati wayise onaaddayo?
Yeye iko naona macho, Mafikiri yake iko mbali, anaenda ikanalia Mungu, hii kikombe utanisaidia siku gani?
Kati alaba n'amaaso. Ebirowoozo n'agenda kaaba Katonda, Onaanyamba ddi
Hii kikombe chenye kinanichofya kila siku, siku mbili kwa wiki,
Kikompe kino kizito buli lunaku, twice per week.
Na kukuwa na kakazi nako
Kati n'okuba n'akalimu
ni mzuri zaidi.
Kirungi.
Na mwenyewe tunatumika pale kwa kazi yetu,
Eyo tuweereza mu mulimu gwaffe.
Ule mama ni anabakia Amerika, ni mzungu,
Oyo maama mweru aba Amerika.
Ni yeye amekamata charge ya kuweza kugharamia mtoto mafrais ilikuwa milioni zenye kusudi wa opérer ile mkono yake balitia njo kanani ka plastiki kanaunganisha ile mkono ya chini na juu,
Kati in charge yafuna omuyambi nga buli miliyoni.
Lakini akasema ya kwamba ni kusaidia tu,
Kati kuyamba kyokka.
Penye wanamsaidia basi, lakini sisi tunasaidia vile.
Naye ffe tuyamba bwe tutyo.
Akasema kwamba mimi kikombe ya kwenda kila siku kwa hospital,
N'agamba ekikompe kino
watu wanaendelea kunigonga na kutoka kwa dunia.
Nga kumpi
Mungu, ninaomba unisaidie kikombe
onyambe ekikompe kino
kiweze kukuwa rahisi,
kisobole kuba kyangu,
unipumzikishe.
Kati omusobole okuwummula.
Kwa hiyo Mungu akasikia maombi yetu, Mungu akaona kwamba anaenda kufanya deliverance siku badala ya siku,
Ku lwekyo n'olwokusaba kwaffe, n'alaba agenda sumulula lunaku lunaku,
na anguka tena haanguke tena, Kufuatana maombi ya kanisa, maombi ya watumishi wa kazi ikinafanya kazi.
takyagwa wansi. Kusaba kusaba kw'abaweereza Kukola omulimu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilisema kwamba sitaongelea kuma restauration, lakini nitasema kukikombe
Nagambye sijja kwogera ku by'obugende bweru, reinstallation oba resettlement n'ebirala.
Watu wa Mungu,
Kati bantu ba Katonda,
mimi na wewe tunatembea namna gani
tutambula tutya abantu ba Katonda
katika vipimo tunavyo, katika kikombe tuko nacho?
mu bipimo bye tulimu, Mu bikompe bye tulina.
Msikamana anasema kwamba nimeisha kufanya miaka 35,
Omuwala omu n'agamba, maze emyaka 35,
nina kama hii mwaka
oba guno omwaka
kwa mchungaji Maele anaambia
omusumba Mayere,
mchungaji Maele, kama Mungu anijibie hii mwaka, ninachoka na hii kikombe.
oba Katonda Nkooye ekikompe kino.
Sika mzuri.
Muwala mulungi.
Sadi anapenda neno na anapenda maombi na
Ayagala kusaba, ayagala Mungu.
Lakini anafika miaka 35 anaona ni kikombe kizito.
Alaba emyaka 35 ekikompe kizito.
Après, je sais pas moi, quelques mois,
Nga wayitawo emyezi,
akaanguka na mimba,
n'afuna olubuto,
akalendera,
kati ne yeefumbisa,
akashindwa kikombe.
Kati ekikompe ne kimulema.
Watu wa Mungu, tunaona tuko hapa ni jeudi, siku kwa siku tuko hapa, tuko naomba.
Abantu ba Katonda, Tusobola kuba wano lwa kunaku.
Dimanche tuko hapa
Sande tuli wano
na tunatembea na vikombe vyenye tuko na kunywa,
nga tutambula n'ebikompe bye tunywa,
tunatembea na kipimo ya imani.
Nga n'ebipimo by'okukkiriza.
Usichoke, usichoke, Karibia kazi ya Mungu, karibia kifukuti ya Mungu.
Tokoowa, tokoowa. Kati ba mulimu gwa Era bbugumu lya Katonda.
Ni hapa tuko na msaada yenye itatusaidia, yenye utakuwa na nguvu.
We waliwo obuyambi obunaatuyamba, Kati ojja kuba n'amaanyi.
Ona huyu baba, mke wake haiko,
Ono maama, ono taata omukazi taliiwo.
Sema mwanaume
hawezi fanya mwaka miaka 5, 10, baba iko mkazi ya Mungu, na Mungu anamuwezesha, na Mungu anamshindania.
Emyaka 5, 10, Katonda n'amusobozesa, Katonda n'amuwanguza.
Miaka na miaka baba iko afanya kazi ya Mungu,
Emyaka nga taata aweereza omulimu gwa Katonda amuyamba.
na Mungu anamsaidia. Miaka njo nini?
Emyaka bye biki?
Ninachelewa kweli.
Kati olaba oluddewo.
Kuna groupement moya ya Rutshuru huko.
Waliyo ekitundu kimu eyo Rutshuru.
Ile groupement wanaitwa Rugari.
Bakiyita Rugari.
Depuis zamani.
Okuva edda.
Ile groupement iko ni watu wamesoma.
Ekyo kitundu kyeyo Rugari basoma.
Manani paroisse yenye ilianza 92, iko paroisse na masomo ilianza mbele.
Ye parish yatandika mu 92 balina amasomo.
Na mtate mwenyewe anaenda kupalilia na yua kusoma français mzuri sana.
N'omukadde agenda mu ndimiro French bulungi.
Sasa wao twasomile, tumesoma, lakini watoto wao, wasika wao
Kati twasoma nga bawala baabwe
wako na malinda miaka 40, 45
bamala emyaka 45 nga tebafunye omwana.
bila kuolewa. Kwa nini?
Lwaki?
Ile groupement
Ekyo kitundu ekyo
ile groupement ni watu ya balozi ya kupana sumu.
kati kitundu ky'abalogo.
Ile groupement ya Rugari wanapanaka masumu.
Akawo Rugari balogo.
Gari na kufia pale, usiende kulala kwa nyumba ya watu.
Emotoka bwefuna obuzibu tosobola kusula
Kama inakufia pale, usikunywa maji pale.
Emotoka efunye obuzibu Rugari tonywa amazzi.
Ukikula tu maji ni sumu tu.
Bw'onywa amazzi butwa.
Rugari, Rugari.
Abo Rugari si bangu.
Lakini wanajipe twayigire tumesoma.
Naye beekuba twasoma.
Lakini watu wakati injili kinaendelea,
Naye bantu ba Katonda, kati enjiri bw'egenda egenda maaso,
watu wako napata deliverance, wako nafunguka, wako napata wokovu.
bagenda bafuna obulokozi ne deliverance.
Kwa maana ile groupement ni watu wa Katoliki,
Kati o group ekyo kitundu ba Katuliki
kupata watu wengine makanisa haikukuwa.
okufuna kanisa endala kyabadde si kyangu.
Na hawa wamama, hawa dada
Kati ono basisita ono bamaama
wanasema nyuma kwamba hata tunamaliza miaka hivi tuko hivi,
bagamba oluvannyuma ne bwe tumaze emyaka tuli bwe tuti,
tunamaliza tunafunguliwa sasa macho mpaka tutaolewa tu.
kati tuzibuzwa amaaso, tujja kufuna baami.
Tulikuwa tunafungwa na walituchafua juu ya groupement yetu ya kupanapana masumu,
Kati baawo ekintu kyaffe mbu kyabalogo, naye
lakini tutaolewaka tu.
tujja kufumbibwa.
Kuna hakukuwa banaolewa, uliza, demande un peu partout, ile groupement haiko masumu.
Kati buuza mu ekyo kitundu bo okugaba obutwa,
Usilale kwa watu watakupakiza wewe, sema ni naye ni mtobe wanakupata ni sumu tu.
agamba asobola kuba omubisi nga butwa.
Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, sisi wote tumeokoka na tunatembea na vikombe mbalimbali.
Abantu ba Katonda, ekkanisa ya Katonda, ffe twalokoka, tutambula n'ebikompe eby'enjawulo,
Tutembee katika kweli na kwa haki,
tutambule mazima n'obutuukirivu
tutembee tukimcha Mungu, tuombe Mungu, maana ninajua ya kwamba hata wakutana wala hauna mbegu ya uzazi.
nga tutya Katonda, tusabe Katonda, kubanga nkimanyi ne bakusanga tolina ensigo y'okusaba.
Mbingu za Baba zinaweza kutia mbegu kufuatana na maombi ya kanisa, kufuatana na maombi ya watumishi, na unazaa, watu wanashangaa.
Eggulu lya Katonda sobola kuteekamu ensigo. Kati okusaba kw'ekkanisa era okusaba kw'abaweereza, kati n'ozaala abantu ne beewuunya.
Fuata kanisa la Mungu, hauna kazi, unalia kwa kazi, ni kidogo uko nacho, fuatilia nyayo za Yesu Kristo.
Abantu b'ekkanisa ya Katonda, tolina omulimu, osaba ofune omulimu, olina diploma, goberera Katonda lwa Kristo, oli mulwadde emyaka mingi, goberera omulimu gwa Katonda,
Uko mgonjwa miaka mingi, fuatilia kazi ya Mungu, fuatilia watumishi wa Mungu.
goberera abaweereza ba Katonda.
Kuna solution, kuna kufunguliwa, hakuna neno ngumu linashinda Mungu wetu.
Kati esolution waliwo okusumululwa. Katonda ekizibu ekirema Katonda.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Hakuna kitu
Tewaliwo ekintu
cha kushinda Mungu.
kati ekirema Katonda.
Tulienda kufanya scan
Twagenda tukola scan
na kwa petit frère kule Kololo,
ne muto wange Okololo.
na ile scan moya ya bien sana,
Kati osikaana nnungi, mubiri gwonna kati buugi
mwili yote iko puri depuis caboche yake, cerveau yake iko très très attaqué,
okuva mu bwongo
stroke iko na huyu dokta kaanza kutuexpliquer hali ya magonjwa
kati nga yina stroke, nga dokita tunyonyola embeera y'obulwadde.
ndani yangu.
Kati munze
Mungu alipenda tujue hii
Katonda ayagala tumanye kino,
magonjwa yenye inamtatiza.
obulwadde bumutawaanya,
Unasikia sema ya stroke, ni magonjwa mabaya, lakini kwa Mungu miaka 3 natembea sasa na ile, lakini hakuna kitu cha kushinda Mungu.
bagamba stroke, bulwadde bubi, naye eri Katonda myaka 30 atambula. Ekintu ekirema Katonda,
Kila kitu mbele ya Mungu ni rahisi.
buli kintu Katonda kyangu.
Atamfanyizia muujiza kupitia maombi, kupitia kukuwa mbele za Mungu,
Ajja kukolera ekyamagero kuyitira mu kusaba, kuyitira kuba maaso ga Katonda, Ajja kuwona.
na atamuponya. Alipofika nikaona na kwamba inamudéranger.
Bunalaba bumala kwemirembe bimutawaanya.
Iko scan moya yenye inadétecte kila cellule zote,
Kati eyo scan ekebera ebitundu byonna by'omubiri.
Lakini Mungu wetu iko juu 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 sana, juu ya maproblèmes yote.
Naye Katonda waffe ali waggulu Waggulu w'ebizibu byonna.
Hakuna kitu kinaweza kumshinda kwake.
Tewaliwo ekimulema.
Wananiita Goma, Tata Manuel iko namna gani?
Kati Bambuuza Emmanuel yali atya?
Yesu anafika kule Goma, anasema atoke kule na alishapona.
Yatuuka e Goma n'agamba Aveeyo nga yawonye.
Anasema kwamba atatoka huku na alishapona kwa jina la Yesu
Ajja kuva wano nga mu linnya lya Yesu.
Atatoka huku na alishapona.
Ajja kuva wano nga yawonye.
Na watu, Mtoto yake alimwambia kwamba
N'abantu. Omwana yamugamba
alimkimbiaga mu hospitali,
yamuddukako mu ddwaliro.
Akakimbia.
N'adduka.
Watu wengi mafamilia, Wewe sangeenda mbele ya wakati hautapona.
Famire nyingi. Tojja kuwona lwaki tewagenda.
Kuna watu wengi wanavunja wengine juu ya vipimo, juu ya vikombe, Havitawezekana.
Waliwo abantu bangi bamenya abantu ku lw'ebipimo, ku lw'ebikompe. Tebijjasoboka.
Ye kwako, kwa doctors haiwezekani, je veux dire, Lakini kwa juu, kwa Mungu, kwa vile yetu, kwa Baba yetu inawezekana,
Kati ewuwo, ku badokita balala tebisoboka. Naye eri taata waffe kisoboka.
Inawezekana.
Kisoboka.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Watu wa Mungu, acha niachie hapa.
Bantu ba Katonda, wano, kigambo kino,
Lakini neno hili, angalia kikombe chako,
kati sooka olabe ekikompe kyo, Sooka olabe ekipimo kyo.
angalia kipimo chako. Sitakisema hako, lakini Roho wa Mungu ikana kuzungumzia, ikana kueleza
Sijja kyogerako, naye Omwoyo wa Katonda kati akugamba
tutembee namna gani, unatembeaje
otambula otya, otambula otya
katika kikombe na kipimo chako.
Mu kipimo n'ekikompe.
Je, unamwogopa Mungu?
Kati Katonda omutya?
Je, unafanya vyako basi ninachoka.
Kati Okola ebyo n'okoowa.
Lakini siku ya leo, acha Mungu akusaidie, acha Mungu asaidie kanisa letu, acha Mungu atuwezeshe katika vikombe na vipimo tuko navyo, kusudi Mungu wetu anapotukumbuka, ili tuweze kuwa na mwisho mzuri.
Naye olunaku lwaleero, Katonda akuyambe, Katonda ayambe ekkanisa, Katonda tusobozese bikompe n'ebipimo Katonda waffe watujjukira, Tusobole kuba n'enkomerero.
Watu wanapotea juu ya vikombe na wanapata mahangaiko hapa chini ya jua, tena wanakosa uzima wa milele.
Abantu babuze ku lw'ebikompe ne bafuna obuzibu, Ne babula n'obulamu Naye nkwagaliza
Lakini ninakutakia kukuwa nguvu, kuwa strong katika kikombe chako, katika kipimo chako, kusudi upate ushindi hapo chini ya jua, na siku moja uwe na mwisho mzuri.
okuba n'amaanyi, okuba n'amaanyi kikompe kyo, kipimo kyo, ofune obuwanguzi wano wansi w'enjuba, Olunaku lumu obe n'enkomerero.
Acha Mungu abariki neno hii.
Katonda omukisa ekigambo kino.
Tutasimama, watu wa Mungu, tusimame, tusimame sisi kwa heshima ya Mungu.
Tujja kuyimirira, abantu ba Katonda, tuyimirire Kitiibwa kya Katonda.
Ninajua kwamba Roho wa Mungu amekuzungumzia.
Mmanyi Omwoyo wa Katonda yayogedde naawe.
Usivunjike moyo,
Toggwamu amaanyi, toggwamu amaanyi.
jua ya kwamba Mungu anaweza, Mungu atatenda, Mungu atatuonekania.
Katonda asobola, Katonda ajja kukola, Katonda ajja kulabikira.
Acha tutamsihi mchungaji mara tena,
Tujja kusaba omusumba nate asabire ekkanisa,
aweza kuombea kanisa, tuombee kusudi Mungu
asabire kanisa, Katonda
tuvike tena nguvu katika.
Atwambaze amaanyi.
Karibu sana.
Tukwaniriza taata.
Tunataka kuomba,
Twagala kusaba,
lakini uangalie degré ya maisha yako inapimwa kwa aina gani.
Naye kebera digiri y'obulamu bwo eri etya.
Mtumishi wa Mungu alikuwa wazi,
Omuweereza wa Katonda abadde lwatu.
Kila mtu ana kipimo yake na kikombe chake.
Buli omu alina ekikompe kye.
Kikombe chako unapokikunya,
Kati bw'onywa ekikompo kyo,
unakikunya kwa aina gani?
Okinywa mu ngeri ki?
Bwana saidie sana.
Mukama tuyambe.
Uangalie kama umeshindwa katika hiki kikombe
Sooka olabe oba olemererwa mu kino kikompe kyo
ama unashindaka mwa hiki kikombe.
Oba owangula.
Na mara nyingi ninazoea kuambia watu hivi,
Teera nnyo okugamba bantu,
ingelikuwa mu mafoyer kuna kuwaka hata miezi 3 ya vacances,
singa mu bufumbo kubamu vacation y'emyezi 3,
nasema ule baba aende kwanza kwao na huyu mama aende kwao,
ono taata adde waabwe n'ono maama myezi 3,
après 3 mois tena wakutane.
after 3 months then ne baddamu ne basinkana.
Kuna mwenyewe anaweza enda na hata rudi yake tena.
Waliwo asobola kuddayo nga tajja kukomawo.
Maana siku nachunga vacances ilishaisha, mwenzangu yuko wapi? Hakukuya.
Kati n'olinda okuwummula kwene munnange aliwa teyakomawo.
Iko mu vacances, iko prolongée.
Kati n'aba mu holiday nga taddibawo.
Labda uko mwaifu wae unakuwa nasema mimi ningeelewaka na ule bwana ningemfanyaka hivi.
Oli mu buno maka n'ogamba singa nafumbirwa n'ono mwami
Bwana mimi nashikamataka hivi mwa ile nyumba, huyu anashikamataka tu.
ono yeeyisa otya mu buli bufumbo.
Lakini wakifanya échange ya ile siku
Kati bakola olunaku ne mukyusa,
hawezi fanya hata ile vita mwile nyumba.
tusobola kumala n'essaawa mu obufumbo.
Ndio maana wakati uko unapita mu ma circonstances, mwalimu anakuambia vile vipimo uko na viwekea maombi tu vitakusaidia.
Bw'oyita mu bikozesebwa bakugamba ebyo biteeremu essaala kyokka.
Kuna nyumba ambayo nimewahi kuwaona, nisikuchokesha.
Sijja kukolayo amaka ge nagonjoola ensonga.
Kila mara ule baba alikuwa anaita ule bibi yake Mbaraga, kila mara akifika kumuita Mbaraga.
Taata ayita mukazi we mwenzi,
Mama hatokake nje, mama ni mjakazi, lakini Bwana anamtaka Mbaraga.
maama ntagenda abali w'empaka, maama muweereza, naye taata amuyita mukazi we mwenzi.
Hata kusogeza sana wewe Mbaraga, letea ile chakula pale kumeza.
We malaaya, leeta eyo mmere wano ndye.
Huyu mama akasema hapana, huko hapana tani zote.
Maama n'agamba omwami amanyidde nnyo,
Nishikaze na mimi nitafute kimoya kienda mtia.
nange kanonye kimu kye nja muteekako.
Akakuwa anamuita na huko mwizi, kama niko Mbaraga na huko mwizi.
Oba ndi malaaya naawe oli mubbi,
Mpaka ile problème ilinifikaka.
obu ekizibu nekintuukako.
Huyu akuambie kama nilishakaiba nini.
Ono mugambe wanaba ki?
Kipimo na kisambaki yako, kipimo ukipigania yake.
Kati ekipimo tokirwanirira, tosobola kwewoza.
Kipimo kibaki aseme juma ananionea na mimi nitafanya hivi.
Engeri gye banyooma kanange nkole bwenti.
Kikombe tunaishiaka mu maombi, unasikia Yesu akaenda mara ya kwanza akaomba.
Bula Yesu aludde okusooka n'asaba, omulundi gwokubiri n'asaba naye nga kikyasoboka, omulundi gwokusatu naye tekyasoboka.
Akaomba mara ya pili kikombe kipite, haikuwezekana. Akaenda mara ya tatu kikombe kipite, haikuwezekana. Ule mama akasema kama mimi namtaka mwizi ni sababu na mimi ananitaka Mbaraga.
Nze muyita mubbi kubanga nange ampita malaaya.
Naye asikie uchungu
Kati ntwala nange obwo bulumi,
ya kisi mimi nasikia kana ananiita Mbaraga, asikie uchungu.
naawe oli obulumi engeri gyampita malaaya.
Kipimo.
Ekipimo
Lakini tunataka kuomba Roho akupatie nguvu ya kukiweza.
Katonda akuwa maanyi agakiwangula.
Ndio Yesu akasema isiwe kama vile kutaka kwangu,
Tekiba ngeri gye njagadde, naye okwagalako kwe kutuukirire.
lakini mapenzi yako ndio ifanyike. Katika jina lako Yesu Kristo, Baba wa mbingu na nchi. Maneno haya ni mazito na ni machungu ambayo Bwana Mfalme tumeyasikia mara kwa mara. Vikombe hivi Bwana tunapovinywea Baba, vikombe hivi tunavishinda. Wewe ulishinda, utupatie na sisi kushinda. Sisi Bwana tunapokutana na vikombe vizito kama hivi, tunataka mapenzi yetu ndio ifanyike, lakini Baba ukasema mapenzi ya Mungu ndio ifanyike katika uchungu kama huu. Ninaombea kanisa lote nzima Baba, onekana Mungu kwa ajili yetu, tupe nguvu ya kuweza, maana peke yetu tunashindwa Baba, tunashindwa. Tupe nguvu ya kuweza mapito yoyote ambayo tuliweza kupitia, na ndio maana ukasema kwenye Isaya 43 verset 2 asema ijapokuwa mpitapo katika maji mengi hayatawazamisha, maana wewe ni pamoja na sisi. Wala tupitapo katika moto, kwenye maji tunaogopa, kwenye moto tunaogopa. Tunataka tutafute njia nyingine, ijapo umetayarisha njia ya moto na umetayarisha njia ya maji. Baba, utuwezeshe kutembea katika mapenzi yako, usituachilie. Na mwalimu wetu tena umuongezee maarifa mengine makubwa ya kulijenga kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Tushangilie tena Jehova.